Kama unasoma Biblia alafu mambo hayo unayoyasoma hayaendani na kile ambacho Mungu amekuitia na huna mpango nacho, utakuwa unasoma kama gazeti tu. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi ukitajirika ni motoni. Lakini ukisoma hiyo Mathayo sura 19, 16 hadi 28, kuna story. Ile story ukiisoma utagundua kwa nini Yesu alisema hayo maneno. Bwana tusaidie. Kuna story. Si ndio hivyo pastor? Kuna story. Ngoja tuangalie hapo kidogo. Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 hadi 28. 16. Na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yaani yule jamaa anamwambia Yesu, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote mimi nimeshika, nimeyashika yote, nimepungukiwa na nini tena? Anajigamba. Yesu akamwambia, unaulizia mambo ya kupungukiwa? Okay. Akamwambia, sasa ukitaka kuwa mkamilifu, yaani Yesu ninauliza kwamba umepungukiwa na nini? Sasa ngoja nikuonyeshe. Ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, na wewe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno hilo akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa nini? Yesu alikuwa na testi. Hazina ya huyu kijana iko wapi? Zile mali yule kijana hakuzipata ili zitende kazi ya Mungu. Alizipata ili ajinemeshe. Na ndio maana watu wote walikuwa wanajisifu na utajiri, alikuwa na watesti. Ndio akatoa mfano yule mwingine tajiri alilima magala kajaza, akamwambia, yeye nafsi yangu tulia unywe ufurahi. Akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu watu wanakudedisha. Alafu tuone hizo mara atakula nani. Maana yake Mungu anasisitiza kwamba chochote unachokitafuta kiwe kwa ajili ya utukufu wake. Na ndio maana anasema hivi, ni makosa makubwa sana mchungaji kukuhamasisha utoe. Huo ni upagani. Pastor, huo ni upagani. Ni udini. Waumini kuhamasishwa toe, toe. Yaani kutoa inatakiwa iwe ni wajibu. Yaani ukiwa katika ufalme wa Mungu hutaki kupigwa maneno, unatungiwa mpaka zela ndio unatoa huko hoi. Hiyo kitu ni upagani huo. Kama kweli unampenda Bwana, utashindwaje kufanya kitu ambacho unajua ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Na hii sasa imekuwa mbaya kwa sababu dini nazo zimetengeneza ka structure. Tumeacha kuwafundisha watu umuhimu na nafasi zao katika ufalme wa Mungu ili kuathiri hapa duniani. Tumegeuza sasa dini kuwa kafimbo ka kukusanya hela ili tukamtumikie Mungu. Lakini niwaulize, pastor, wewe uko pale. Labda wewe haumo, lakini kuna watu wako hivi, wachungaji kabisa. Jiulize, angalia kwenye makanisa yote uliyopita, hela zote wanazokusanya kwa mwaka, asilimia ngapi inaenda kwenye budget ya injili?
Maybe 2 or less than 1%.
2%? Exactly. Now tell me, wakati wanasisitiza kuhusu zile pesa, huwa wanasema nini? Ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa nani? Sasa unaujengaje ufalme wa Mungu wakati huendi kuwaambia watu? Au basi umewekeza kuwaempower waumini kanisani, kwamba umekusanya hela, umeweka semina ambazo utawalisha, utawapa nauli, utafanya hiki. Kwa sababu nikwambie, kama unataka kanisa likue, wekeza kwa watu. Kwa sababu watu hawa wakifanikiwa, kanisa limefanyaje? Limefanikiwa. Na ndio maana nilikuwa nasema jana kwamba kama tunataka kanisa lifanikiwe, basi tuwekeze kwa waumini wafanikiwe. Huwezi kuombea uchumi wa kanisa wakati waumini wako huwafundishi. Lakini kama uliwafundisha wakajua ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, kwamba wajue wajibu wao wenyewe. Huwezi kusisitiza. Mimi niliachaga kusisitizwa zamani kuhusu kutoa. Yaani mimi Mungu akinibariki hela tu, pa cha kwanza Mungu huwa anatafuta chochote. Hata kama sio, yani chochote nazo, okay, fungu la 10 hilo hapo.
Hilo somo lingine siku nyingine. Zilizobaki naangalia, hivi nimtendee nini Bwana kitu kizuri kizuri kizuri? Kwa sababu nisipofanya hivyo sisikii raha kula hela nilizobaki nazo. Mimi nishakashinda hapo. Pastor, inawezekana unaniunga mkono mzee? Sio ni dedi uanze kunisifu. Na mimi sikufundishi uongo, sikufundishi nisiyoyafanya. Mimi nafanya na sijisifu na kuambia ili na wewe ufanye kwa ajili ya utukufu. Kwa sababu kama wewe nilisema hivi, Mungu hawezi kukubariki kupita kiwango cha uchoyo ulionao. Kadri unavyoondoa limit ya uchoyo, ndivyo Mungu anazidi kukubariki. Kadri unavyozidi kuwa mchoyo, anakubariki kulingana na uchoyo kako. Unajiweka kwenye viwango vya kula na kula na kunywa tu, unaishia hapo hapo. Bwana tusaidie. Waangalieni ndege wangani, hawavuni wala hawapandi, lakini Bwana huwalisha. Wakristo wanasema, si unaona? Hata usipohangaika Mungu analishaga ndege, ndio sisi anatulisha. Huo ni ujinga. Bishop mmoja akasema, anaposema waangalieni ndege hajasema uwaige. Akasema ndege wana baba mkwe, wana mashemeji. Bwana tusaidie. Huwa wanajengea nyumba watoto wao. Ndege akishakuwa na akili akili anaruka mwenyewe anaenda kutengeneza kiota chake. Tusiwaige. Anasema waangalie. Kama Mungu anahudumia kila mdudu unayemuona ana kazi yake hapa duniani. Kila ndege unayemuona ana kazi, usiseme hawana kazi. Ukisoma ecosystem ya dunia ya viumbe, sio wanaitaga aje ile somo. Viumbe vinategemeana. Na kule kutegemeana mpaka sisi tunajikuta tunavitegemea. Kwa hiyo ukiondoa kitu kimoja, ule mnyororo wote unaharibika mpaka tunakuja kuharibikiwa sisi. Kwa kile unachokiona kina faida. Kila jani unaliona, ndege, vipepeo, vyote vina kazi. Ukifuatilia kipepeo kina kazi yake ambao unaweza ukashangaa vikiisha kuna kitu kitaathirika, na hicho kitu kinaathiri kingine, na kile kingine kinaathiri mpaka kinafika kwa binadamu. Bwana tusaidie. Sasa Mungu anasema kama na wajali hao, je, si sisi? Ndio alikuwa maana yake. Sio anakuambia eti kwa sababu wanawalisha hatuhitaji kutafuta hela sisi. Kwa mistari hii na mingine inayofanana na hii ilitumiwa sana na wakoloni ili kuweza kutuibia na kutufanya sisi tusitafute, tusije kuwa wajanja kama wao. Ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa wanapewa sketi na mablauzi wanaume na viatu vya kiume vya kike wanavaa, wanaenda kuhubiri Injili. Wanaitoa mitumba, wanachukua dhahabu. Jamani, Injili kwetu ililetwa na meli iliyotoboka toboka. Na tunamshukuru Mungu, na ndio maana unashangaa Injili wale waliotuletea saa hizi wako hoi. Sisi tumeishika kweli kweli na tumeielewa. Lakini imetuathiri pia ilivyoletwa. Ndio sasa hivi tunaanza kuelewa sisi wenyewe kwamba Mungu hakumaanisha hivi, alimaanisha hivi. Lakini walituingiza chaka vitu vingi. Hizi tabia za Wakristo kuwa wavivu. Kila ukienda kwenye mfumo wowote walokole ni wa mwisho. Halafu nasema Mungu anasema nimeweka duniani mtawale. Unatawalaje kila kitu? Angalia idea zote zinazoendesha dunia. Hakuna mlokole hata mmoja. Walokole wako kule. Nilimsoma mtaalamu wa Facebook. Mama wewe una Facebook au hujui? Lakini unaijua. Inawezekana huna lakini unaijua Facebook. Yule mmiliki wa Facebook haamini Mungu hata kidogo. Anasema Mungu, Mungu vitu gani? Hayupo. Lakini wataalamu wengine wakasema ukikataa kitu hakipo maana yake unakubali kipo. Sababu huwezi ukakataa kitu kisichokuwepo. Kipo tu lakini wewe ukitaki. Bwana atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema tunapotea kwa sababu hatujui nini? Maandiko. Soma Mathayo sura ya 22 mstari wa 29. Kwa nini Yesu alisema hivi? Ni kwa sababu gani? Hapa juu alisema hivi: siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiyama, Wakamwendea wakamuuliza. Duniani kulikuwa na vituko tangu kipindi hicho, hawaamini kiama. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Naomba mshike hii hesabu vizuri. Kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki. Na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba wakafa. Sio umeelewa? Yaani huyu wa kwanza alioa mke akafa, mke akabaki, akalisiwa na mdogo wa huyu akafa, na mdogo akafa, wakafa mpaka saba. Yule mama sijui alikuwa na roho gani? Kila aliyekuwa na mmoja alikuwa anakufa. Sasa mwisho wa wote yule mwanamke akafa na yeye. Basi katika kiyama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Swali hili hili ambalo sisi tunaona hawa jamani wajinga, ndio ujinga huo huo ambao sisi tunao kwa habari ya pesa na kufanya kazi kwa bidii. Tunahisi yani ukishaokoka ya mambo yote yanajileta. Tunafanya vitu ovyo ovyo, biashara tunafanya ovyo ovyo, hatujui kuongea, halafu sisi ni watawala. Unatawalaje? Huna ushawishi wowote. Tumelizika tu eti tunaenda mbinguni. Biblia inasema ufalme wa Mungu uje hapa duniani. Sisi tunaambia wapi imeandikwa, Pastor Mo? Yesu alitangaza kwamba tubuni mwende mbinguni. Andiko gani? Mimi nimetafuta jana, nilirani. Unajua hizi simu ni nzuri, ukitaka kutafuta neno moja ukiliandika unalani, inakupa kila lilipoandikwa Biblia nzima. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ukakuta halipo kila mstari ilipotaja. Nenda kwenye app zenu, sehemu ya kutafuta neno, andika nini hiyo? Mbinguni. Mbinguni. Kwa kila mstari uliotaja mbinguni utakuja. Tafuta sasa wapi imesema twende mbinguni sisi tukiokoka. Yesu, tafuta Yesu mwenyewe aliposema nimekuja kuwaokoa mwende mbinguni. Wanafunzi walimwambia tunaombaje? Akamwambia ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo wapi? Mbinguni.
Ili mimi ili nitakapokuja nitawakaribisha pale nilipo na nyinyi muwepo. Nataka nijue.
Okay. Ninachomaanisha ni kwamba sio kwamba mbinguni hatutaenda. Sio mkachanganya. Mbinguni tutaenda. Sawa? Lakini duniani tulikuja kufanya nini? Kwa sababu mbinguni mwisho wa dunia si ukiisha tutaenda? Kwani sisi ndio tutaleta mwisho wa dunia? Wajibu wako wewe ukishaokoka, mambo ya kwenda mbinguni yalishatangazwa kwamba siku ya mwisho ikiisha tutaenda wapi? Mbinguni. Lakini Yesu hakutuleta sisi hapa duniani ili twende mbinguni. Mimi nazungumzia mambo ya hapa, tukiwa hapa. Wajibu wetu ni nini? Mambo ya mbinguni, kwani wewe unaomba kwenda? Swali.
Na wakati ule Yohana Mbatizaji alipokuwa akibatiza anawaambia tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia, alikuwa anamaanisha nini?
Asante, si nilisema jana. Tubuni maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Na Yesu alisema tubuni hivyo hivyo maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Ufalme wa Mungu ulikuja pale tu Yesu alipokufa msalabani, akafufuka, tulirudishiwa mamlaka yote, na ndio ilikuwa mwisho wa agano la kale na agano jipya. Ndipo pale Yesu alipoondoka kwa mara ya kwanza hadi katimia ya Mungu kukaa na wanadamu kwenye mioyo yetu. Huo ndio ufalme wa Mungu. Ndio maana kuna sehemu kuna mtu alimuuliza, Mwalimu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Akasema, mbona wachunguza chunguza? Ufalme wa Mungu uko ndani. Jana juzi nimewafundisha. Nikwambia ufalme wa Mungu, Mungu anataka ufalme wake uwe ndani yetu. Alafu sisi tuudhihirishe hapa duniani ili watu wapate kuamini neno. Waje wajiunge kwenye ufalme, na kisha tukishamaliza hiyo kazi iliyotuleta hapa turudi zetu home. Lakini sisi hii ya mambo ya ufalme wa Mungu kutenda kazi hapa duniani tumeiacha, tunakazania kurudi wapi?
Mbinguni. Ndio hicho ambacho nawafundisheni. Mbinguni utaenda, lakini kwa nini una shida sana na kwenda mbinguni wakati wewe umeokoka? Eh? Na ndio maana watu wengi wameokoka wakishawishiwa kwenda mbinguni kwamba ukiokoka unaepuka moto. Nani aliwaambia moto uliwekwa kwa ajili ya watu? Kwa nini unaogopa kitu ambacho hukuwekewa? Ndio pastor. Ngoja Mike.
Ufalme wa Mungu ambao Bwana alitaka sisi tuufahamu. Kuna kipindi ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia kwamba yeye anakwenda, kitambo atarudi. Umenisikia? Kitambo anakwenda, lakini kitambo atakuja. Ile kitambo anakwenda, kitambo atarudi, alizungumza mwanzo kwenye ile Yohana 16. Akasema kwamba nikingali na mengi ya kuambia, lakini hamtastahimili mpaka atakapokuja huyo Roho wa nani? Wa kweli. Manake ndani ya wale walikuwa hawana uwezo wa kufanya yoyote yale. Na ndio alikuwa anasisitiza kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu. Lakini alipoondoka akawaambia nendeni mkakae mpaka siku mtakapopokea nguvu. Mkakae, msitoke Yerusalemu. Na maana wale walikuwa hawana uwezo wowote, walikuwa waoga, walikuwa hawana chochote ambacho wanaweza kukifanya. Wakaenda wakakaa mle Yerusalemu wakiwa na hofu ya kuuawa, kwa sababu waliona Yesu amefanya nini? Ameuawa. Wakiwa mle ndani, ile siku ya 50 ilipofika, ambayo ni siku ya Pentekoste, Roho akawashukia. Alivyowashukia ndio unaona sasa wakina Petro wakatoka ndani na ujasiri na uwezo na kunena kwa lugha, watu wakashangaa, watu wakatamaki, watu 3,000 wakaokoka. Kwa nini? Ufalme wa Mungu ukashuka ukaingia ndani yao.
Sasa tangu kipindi hicho hamuoni jinsi Yesu alivyoathiri dunia? Wewe unafikiri ufalme wa Mungu hapa duniani unaonekanaje? Uko kwako humo ndani. Na ili ufanye kazi lazima ukubali kwamba wewe ni nani kwenye ufalme. Yaani umwambie Mungu, hivi mimi Mungu hapa duniani mimi ka portion kangu ka kutumika ni kapi? Ambapo ukikapata kila kitu kimo humo, majumba, manyumba, magari unayotaka, lakini sio hayo majumba yanakuja kama marupurupu ya kutenda kazi kwenye ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu ulishakuja, unakaa ndani yako. Ndio maana ukitaka kufanya kitu Roho Mtakatifu anakuambia a a. Ukitaka kutukana unaambiwa mm. Wewe unafikiri kila mtu akitaka kutukana anaambiwa mm.
Mwalimu, samahani kwenye hilo hapo nikuongezee kwenye pale ulipofundisha jana. Kuna sehemu jana amefundisha kwenye ile Yohana nani Mathayo, amesema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Sasa jamani, ndio tukifa tutazidishiwa?
Swali zuri hilo. Eh? Kwa sababu ukifa imekwisha, si ndio hivyo? Mimi ninachokisisitiza hapa, tutenganishe kati ya kurudi mbinguni, lakini tutenganishe na kati ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unafanya kazi tukiwa hapa. Haya mambo tunayoyatafuta ni ziada. Sasa huo ufalme wa Mungu ni nini? Ni uweza, nguvu, mamlaka ya kukusaidia wewe kuishi hapa. Umeelewa sasa? Mama amesema nimeelewa sasa. Ili uishi hapa unahitaji kukaa kwenye ufalme wa Mungu ambapo inakupa nguvu, mamlaka, authority and power. Ndio maana ukiwa umeokoka ukawa mwoga, wewe una vichekesho. Kwani unakuwa mwoga? Kwa sababu wewe ndio wa kwanza kufuata sheria za nchi, tena zaidi ya kuzifuata, kwa sababu wewe una nguvu ya kutokutenda yale waliokataza. Si unanielewa? Yaani hizo haki walizoandika, usifanye hivi, usifanye, yaani wewe you are above the law, kwa sababu wewe una neema ya kutokufanya hayo. Huo ndio ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu. Tukienda mbinguni, anayetawala ni Yesu Kristo peke yake. Sisi wengine tutakuwa watawaliwa mbinguni sasa. Lakini atakaporudi miaka 1000 tutatawala naye, kuwatawala watu. Sasa tukienda mbinguni tunamtawala nani? Malaika. Watumishi wengi ni watumishi wapo wanaofundisha haya tunayoyafundisha, lakini walio wengi wanayajua, lakini wanaona kama sio kipaumbele sana, kwa sababu Tumekosa ufunguo wa kujua kwamba huu ndio ufunguo wa yote. Ndio maana wakati tunasoma pale tangu juzi tumesema dini nyingi zimejengwa katika misingi ya mahitaji ya binadamu. Yaani ndio maana ukiangalia sasa hivi mitume na manabii wamejenga misingi ya dini zao kwa nini? Matatizo. Umerogwa. Sio nini? Katapika nani? Hey. Sio umerogwa. Sio yule nani ukija huku utapata gari. Sio, kwenye vitu ndio wamejengea dini. Sasa hiyo ndio maana ya dini. Kitu chochote kinachosisitiza mambo watu wapate vitu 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 vitu, hiyo ni dini. Ambapo mpaka sisi sasa ambao tunasema tumeokoka ni Wapentekoste tunaanza kuingia huko. Na tuko huko, anasema inawezekana tuko huko kwa sababu hatuwasisitizi watu kutambua wito wao. Bwana tusaidie. Sasa Wakristo waoga, hawajitambui. Kila kitu Mungu amekupa. Mpaka kichungulia anasema jamani wanangu, nimeweka katikati ya maziwa, hamjui ufalme wa Mungu. Yani hapo ulipo una kila kitu. Yani ukitamka lolote linatendeka, imradi iwe katika haki. Ndio maana nakwambia na haki yake siku ile nimewafafanulia. Nadhani ndio somo nikirudia ndio mtaanza kuelewa sasa. Naona? Haki yake tulisema ni kuwa katika nafasi ya kuwa pamoja na mamlaka, kufata taratibu za mamlaka, kusikiliza maelekezo ya mamlaka. Na ndio maana Roho Mtakatifu anapenda tusifanye chochote bila kumwambia, kwa sababu yeye anajua. Na hata Yeremia 33 anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyofanyaje. Kwani unaogopa sasa? Kwani unasema oh, mimi maisha hayaendi, wakati umeambiwa uliza utaambiwa makubwa magumu na usio ya juu utaambiwa. Huo ndio ufalme wa Mungu. Na yote haya ni ili wewe uweze kuishi hapa. Kwa sababu Mungu hakutuleta hapa tuzurule au tufike tunapiga kona. Ndio maana nimewambia hivi, mwisho wa siku ukikazania kwenda mbinguni una invalidate kuwepo duniani. Na ndicho ambacho makanisa yanasisitiza. Tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Kwani Mungu alituleta hapa kufanya nini? Mbinguni hauombi. Mbinguni ukiokoka umejisajili. Baada ya hapo nini kinafuata? Ndio mambo tunataka tuwafundishe Wakristo. Ndio maana tumekaa tunaishi maisha ya ovyo ovyo, hatujielewi. Kwa sababu gani? Tumekaa kwenda kwenda mbinguni. Sasa wewe umekaa kwenda kwenda mbinguni alafu unataka maisha mazuri. Unatoa wapi? Unataka kwenda mbinguni. Na ndio maana wengine wanakufa mapema. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maandiko mengine yanasema pasipo maono watu huangamia. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Yesu hakudanganya, Mungu hakudanganya. Watu hawaelewi. Tupo tu tunazurura kanisani. Tunaingia tunafikiri tunatafuta ufalme wa Mungu. Eti ufalme wa Mungu ukoje? Uko ndani yako. Roho Mtakatifu alipokuja ndio anakuelekeza namna ya kuishi. Ndio maana ukiangalia dunia nzima inajaribu kutunga sheria watu wasifanye maovu, lakini imeshindikana. Dunia nzima inatafuta amani, au hamjui? Kwani mpinga Kristo atakuja kwa sababu gani? Kwa sababu atawadanganya watu kwamba mimi nitaleta amani duniani. Mngeangalia mataifa yanavyotengeneza masilaha mazito mazito ambayo hata hayana maana, kwa sababu wakipiga limoja linapindua dunia yote na wao wakiwemo. Sasa dunia hilo libomu la nini? Ndio maana mabomu ya nyuklia wanasema sema tu, lakini hayana maana. Wakipiga dunia yote inapinduka. Bomu moja mama linaweza likapasua dunia sehemu mbili. Wanayatengeneza. Kila nchi inatafuta amani kwa kubadilisha mfumo wa utawala, mara ufalme, mara sijui demokrasia, mara sijui, yani mataifa mengi wanatafuta amani. Lakini amani ya kweli iko ndani yako, ambapo ili sasa wajue kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako, ukipewa mamlaka utawale tofauti. Sio, unanielewa? Mungu anakupa wisdom ya kuendesha mambo, kutatua matatizo ambayo wanadamu wameshindwa, kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yako. Ukifanya hivyo hela haziji. Sasa umeona hela ni kitu kidogo tunahangaika nacho, baadaye wewe kujiboresha uwe wa thamani hapa duniani, pesa zinajileta. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati, ngoja nikusomea hapa. Asante Yesu. Si mnaelewa? Kumbukumbu la Torati sura ya 28, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, mstari wa kwanza, kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Zitakujilia, hutafuti. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mjini, hutafuti. Ndio maana mimi nikaleta slogani yangu, huwa nawaambia hata Pastor Mona anasema, nikamwambia pesa itafutwi. Ukiona unatafuta hela, umeshapoteza dira. Pesa itafutwi, jigeuze wewe sumaku, zitakufuata. Unajigeuza aje sumaku? Tambua kipawa chako. Ndio maana nikasema angalia nani Yusufu, ndoto tu akavuta. Ndoto tu ikavuta kata. Si unanielewa? Daudi uhodari wake tu katika Bwana. Ninakujia kwa jina la Baba na Mwana na ufalme wa Mungu ulikuwa juu ya Daudi, akafanya mambo makubwa. Suleiman, hekima tu, hekima peke yake alipewa, akapewa kila kitu, na wafalme wakawa wanaleta vitu. Wewe una kitu gani dunia inataka? Na Mungu amekupa viko ndani yako vingi tu, lakini kwa sababu hujitambui unatafuta hela. Hela haiji kwa mtu ambaye, sikiliza niwaambie, pesa tunaita transaction, si ndio hivyo? Transaction lazima unipe kitu ndio nikupe hela, si ndio hivyo? Sasa hiki kitu kinaweza kikawa ni bidhaa au huduma. Wewe una bidhaa gani? Una huduma gani? Hakuna. Bidhaa inatokana na nini? Na mawazo ya watu. Huduma inatokana na nini? Na mawazo ya watu, kutatua shida za watu. Wewe una nini? Na haya ndiyo ambayo Mungu anataka sisi tuwe nayo. Yaani ukisimama hivi, ukienda kwenye siasa, kuna watu wanajua siasa vizuri kutoka kwa Bwana. Akisimama hivi, akitaka kufanya kitu, Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, hii inasolviwa hivi. Ndio maana ufalme wa Mungu. Yaani Mungu anatawala dunia kupitia wewe. Ukitaka kufanya maamuzi, Roho Mtakatifu anakuambia 1 2 3. Hata wenye mamlaka wanatumia nguvu aidha za giza au za Mungu kuongoza. Sasa hiyo ni uongozi. Biashara hivyo hivyo. Kuhudumia watu hivyo hivyo. Ufalme wa Mungu ukitenda kazi ndani yako unakuwa na akili. Hujawahi kuona mnafika sehemu tu mnajikuta wote mnasema ila yule mama jamani hana makuna mtu. Ni kipawa alichonacho. Akijitambua akakichochea anakuwa moto wa kuotea mbali. Kwenye taifa hili kuna watu hawajulikani, lakini mamlaka haifanyi mpaka iwaulize, kwa sababu they can see the future. Ndicho Mungu amewapa. Wewe amekupa nini? Umefanya nini ili watu wakifuate ndipo akupe pesa? Mamlaka yote Mungu amekupa iko ndani yako. Mumeelewa sasa jamani? Mungu awabariki.